Akifungua kikao cha kuwawezesha masheha wa mkoa wa Kaskazini Pemba kufahamu zaidi majukumu yao ya kazi kwenye ukumbi wa Jamhuri Wete, amesema ili kuweza kuzitekeleza vyema sheria ni lazima wazisome kwa kuzingatia misingi ya utawala bora.
Sababu hatua ya kuwa nayo kuifahamu ni hatua mbili muhimu, lakini bila kuitekeleza na kuifuata itakuwa hamjaifanyia haki zile sheria na miongozo ambayo inatolewa na serikali. Kwa hiyo muzisikilize kwa makini, lakini muwe nazo na muzielewe ili muweze kuzitekeleza kwa ufanisi katika shughuli zenu za kila siku.
Akitoa mada ya wajibu na majukumu ya sheha, afisa wa wizara hiyo ndugu Sheha Mpate Mtwana amewataka masheha kutumia busara na hekima wakati wa kutatua migogoro inayojitokeza katika jamii.
Kwa hiyo wajibu wako na majukumu yako ya kwanza ni kusimamia sheria na taratibu pamoja na utekelezaji wa sera za serikali, sheria na maelekezo.
Naye mratibu wa serikali za mitaa Pemba ndugu Hassan Abdallah Rashid amewataka masheha kutumia vyema mamlaka yao kulingana na mipaka iliyowekwa na katiba na sheria.
Kwa hiyo ni matumizi mazuri ya mamlaka uliyopewa, na mamlaka sio ya kisiasa peke yake, lakini hata ya kiuchumi, mamlaka nyingine yoyote katika ngazi yoyote. Kwa kifupi tunasema ni dhana ya utumiaji wa mamlaka vizuri au vile ambavyo inastahili. Huo ndio utawala bora.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.